Mama, mimi kule nimeenda, nimepeleka vielelezo vyote na umeniambia nisubiri, watanipigia simu.
Ndio. Sawa sawa. Nitashukuru sana mwanangu. Yaani nitafurahi kweli unakukaa hivi hivi bila kazi. Yaani wewe acha tu.
Odi.
Karibu baba.
Aya, asante.
Karibu baba.
Asante mama.
Karibu.
Asante. Aya, asante. Na hapa.
Sawa, sio kutoka hapo.
Ah, safi. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Vipi baba, nimemkuta? Kuta.
Yupo amepumzika ndani.
Ah, nilikuwa nina shida naye mama moja.
Haya.
Mume wangu.
Naam.
Na wageni nje.
Wageni gani jamani? Kupumzika mtu usipumzike kila dakika tu wageni jamani. Ah, kwa bwana mama yenu wewe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Sawa, vipi hali?
Safi, shikamoo.
Mwana familia vipi?
Ah, safi kabisa.
Karibu bwana.
Aya, asante.
Mwana mwalimu wangu. Unajua na maongezi tukae chini.
Ndio baba. Ni kweli baba.
Tutazamane usoni.
Sawa sawa baba.
Nijue shida yako na ujue shida yangu.
Ndio kweli baba.
Hauna kosea bwana.
Ah, mnakosea baba, mna.
Unajua sisi bwana wazee wa zamani. Ya Allah Akbar. Ya Allah. Utu uzima tena huu baba. Haya lete maneno yako mwana.
Mimi bwana baba nimeagizwa na nyoka.
Ndio. Nyoka aje hapa.
Hapana. Yaani nimeagizwa mimi ni mwakilishi wake ambaye kanipa barua ya posa nije kukupa.
Ndio. Ah, mwanangu huyo ni. Aha, hapo sasa ndio nishakuelewa. Muona sasa maneno haya Haya sema
Kwa hiyo bila kupoteza muda, barua ni hapa hii.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Bwana mimi nashukuru. Na naomba dua Mwenyezi Mungu akuzidishie kwanza kwa uaminifu uliokuwa nao.
Amina.
Na huyu bwana atakuja kwangu huyu namwombea dua.
Amina.
Mimi bwana sina mengi ya kuongea. Sio na neno Kisu.
Sawa sawa. Nakuelewa.
Naam baba.
Unielewe baba.
Ndio.
Maisha sasa hivi yashakuwa sio.
Sawa sawa.
Na maisha sasa hivi mradi dadako ukisikia anatoa barua kama hivi, basi mwanangu Kisu luka luka sana, fuchekelea sana. Si umenielewa vizuri?
Sawa sawa.
Na mambo haya leo niko mzima, kesho nitafanya nini? Nitakufa mimi. Sasa unataka wewe uangalie jinsi mambo yanavyofanyika, basi na ufanye hivi hivi. Si unanielewa mwanangu?
Nakuelewa baba.
Bwana mimi nashukuru sana.
Sawa.
Karibu sana.
Basi sawa, haina tatizo.
Sawa. Bwana ngoja basi ule kabisa.
Ah, baba mimi nashukuru sana, mimi nishakula tayari.
Ah bwana.
Ni kweli baba.
Ngoja bwana upate kula bwana.
Baba, mimi tayari baba.
Hata maji bwana. Maemi. Jamani, tengenezeni kitonge bwana ale.
Siku nyingine.
Ah bwana wewe.
Siku nyingine baba.
Haya bwana, shukuru ndugu yangu.
Haya sawa.
Haya bwana toka. Kisu. Ndio. Hii mwanangu neno. Na Mwenyezi Mungu dadako amemfungulia wepesi. Na sasa mimi nakuomba wewe. Leo hii mimi nitaongea na mamako, mamako ataenda kwenye upande wa familia yake, na mimi vile vile babako nitaenda kwenye upande.
Wa kwangu.
Tutawaita hapa tukae wote kwa chini, tufungue barua, tuisome kilichokuwemo ndani, kwa sababu dunia yenyewe sasa baba shavaa chupi. Si unanielewa vizuri mwanangu?
Kweli kabisa.
Naweza nikafungua mengi hela nikaona nikaenda kufanya mambo yangu. Si umenielewa?
Kama kawaida.
Basi inshallah, mimi sina cha kuongea mengi mwanangu.
Basi sawa.
Amin, tuombe dua tu.
Haya.
Wewe bwana, mimi fanya shughuli zako, mimi naingia ndani kidogo kupumzika.
Basi bwana, nipo hapo, ngoja nipumzike pumzike kidogo hapo.
Haya mwanangu, nashukuru sana. Na mimi nakuombea dua mwanangu, mambo yatakuwa mazuri.
Inshallah.
Haya haya.
Haya.
Baby, hivi unanipenda kweli?
Nakupenda baby.
Sasa kama kweli unanipenda mbona hauji kunitolea barua nyumbani?
Si unajua kibarua chetu hichi. Wewe subiri nipate pesa nitakuja baby.
Kibarua kimefanyaje?
Kibarua kinazingua zingua, subiri nitakuja kukuoa.
Lini sasa?
Wewe subiri kaa sawa tu nitakuja kukuoa.
Wenzangu wote mtaani wameolewa, bado mimi tu peke yangu.
Nitakuja kukuoa usijali.
Na wewe tena.
Kweli baby.
Mwenyewe nimekaa nasubiri ndoa.
Usijali nitakuoa baby.
So mimi nionekane mzururaji, wenzangu wapo kwenye ndoa zao.
Hawezi kuwa mzuri baby, nakuoa.
Unanipenda?
Kweli.
Nichungu.
Nakupenda baby wangu.
Sawa, kama unanipenda mie ndo nakaa nakusubiri.
Usijali, nitakuja kukoa. Subiri kibarua kikae sawa, nitakuja kukoa bibi.
Oh, bwana vipi ndugu?
Fresh bwana.
Mimi ndo niko safari hii kwenu.
Nikaona bora nikufuate wewe hapa hapa nyumbani kwako. Usichelewe.
Bwana kule mimi nimeenda.
Ndio.
Wamenipokea vizuri kwa shangwe zote. Na majibu wameniambia niende nikachukue kipindi wanaponipigia simu.
Lakini mambo yatakuwa fresh.
Yaani ninavyokuambia wamenipokea kwa shangwe zote, yani mambo fresh. Yaani mke nimepata.
Basi sawa. Mimi ngoja nikampe taarifa mama, atafurahi sana.
Umeona eh?
Haya bwana.
Basi sawa, haina tatizo.
Vipi?
Sawa.
Ashura, nimekuita hapa sababu kila jambo linapelekea na majambo. Mimi nimekuita hapa, dhumuni langu unifanyie mpango kwa ule shoga yako.
Hamna shida. Nitakaa na shoga yangu Emi, nitaongea naye na nitakuja nitakupa jibu.
Najua Emi mimi nampenda sana na nimechoka kukaa peke yangu kwa hivi sasa. Kama unavyojua nyumbani kwetu mamangu yupo peke yake na mwanangu pale. Lazima nipate mtu wa kuweza kuishi nao pale nyumbani.
Sawa, kwa vile wewe jirani yangu tena na yule shoga yangu, nitakaa naye nitaongea naye. Sasa jibu utalipata.
Sasa Ashura, mimi nakutegemea, usije ukaniangusha.
Sitakuangusha.
Basi nitashukuru.
Haya. Sawa.
Poa, ndio umekuja kunikebea.
Duke, yaani mdogo wangu ndio umekuja kunyanyua mawe au sio?
Ni kuja kunyanyua mawe.
Alafu unataka demu mzuri.
Ni naye piskali iko ndani. Ndio maana itafutia hela pa ikale piskali. Ngoja ukinikebei.
Yaani kabisa piskari. Wewe upate piskari, wewe upate piskari, wewe upate piskari.
Hajawahi kuona. Demu lazima ampende mnyanyua mawe kwa sababu anapata sasa kidogo ya kunyanyua mawe, sio wewe. Wewe una kazi yako umbea, tunatembea tembea tu. Kazi hauna.
Hivi mdogo wangu leo una piskari kabisa.
Piskali naye kwa sababu napiga kazi.
Poa, subiri nikusaidie mdogo wangu. Jamani, maisha haya. Mimi sina nyota ya punda kama wewe.
Wewe nyondako kama hivyo ya umbea, kutembea tembea, kunyanyua jiwe huwezi. Yaani upo lege lege. Sisi hapo ndo kwenye kazi zetu, umeona hizi? Nanyanyua mawe hata kilo 60, 70.
Sikiza nikwambia, mimi nafanya kazi zangu ambayo kazi ziko nzuri sio hizi. Ndio maana sisi tunapata mademo wazuri.
Kazi iko nzuri. Akati unaisha vibibi na kitambi chako hiyo. Au sasa una kazi nzuri. Wewe una kazi yoyote. Wewe si umeona unajua kimekuja kwa sababu gani?
Piga kazi.
Bwana we.
Kazi ndio hiyo hiyo. Hii lazima nipige kazi. Kazi kazi.
We.
Hakuna kazi nyingine kama hii, ndo kazi kazi. Hadi ukinyanyua ukitupa.
Bwana we.
Ukitupa. Fiskali mwenyewe akipita hapa anasema huyu ndo mwanaume. Sio wewe unatembea tembea huna kazi yoyote.
Haya bwana, poa bwana.
Baridi. Sema ndio hivyo, tafuta fiskali na wewe. Wengine wanaishi na midigi, wanaishi na fiskali. Kati sisi tuna fiskali kwa kazi hii ya mawe.
Allahumma salli ala Muhammad. Mami. Mbona haraka vipi? Mke wangu naye bana. Kama mambo mazuri sasa hivi.
Hamna.
Ha? Akina umechoka, umechoka, umechoka. Kwa nini uchoke mke wangu?
Sina kazi ya kufanya ndio maana
Allahu akbar. Sasa kufanya ukichukua na vyombo oshe pale barazani bana. Eh? Allahu akbar. Haya. Mama watoto.
Ndio mume wangu.
Bwana mimi leo nimekaa, nimehangaika, nimewaza. Naona ile barua leo tuisome.